Hawaione. Hawaione. The reason Gor Mahia walishinda league is because they're the only team wako na coaches wangapi? Bobby Robinson, huyo mzungu, and the fans. The fans are involved in the game. In fact, the fans are more concerned than the coach. In fact, the coach from the fans wanakanga tu hivi, hawakai chini. And the words mafan wanatumia kucoach ni big words, vocabulary. So, wait, wait, diagonalize. Diagonalize the defense. Otieno circumnavigate. Destabilize. Let me tell you, when I say Gor Mahia have won the league because of their fans, I mean it. Because every single Gor Mahia fan goes into the pitch with a bag. And today I'm here to expose what is it that a true Gor Mahia fan must carry to a Gor Mahia match. Mandatory. The first thing that a true Gor Mahia fan must carry is this volcanic substance that usually contains potassium permanganate. I will not explain its use. The other thing that a Gor Mahia fan must carry is a simple gadget. This is for update. Say update. This is for update. Usually used to update live events to the diaspora. To where? Diaspora being Kisumu and America. You must tweet. As a Gor Mahia fan, ukiingia hata the first unaenda kwa Facebook unaandika hapo Gor Mahia versus Sony Sugar full time 3-0 na game haijaanza. You must use this to Instagram instant photos. Referee akileta shida unampigia picha hivi, alafu hapo juu yako unaandika hey. That is very important. Another thing, and this one, ladies and gentlemen, is very important. Every Gor Mahia fan must have the map of the game. Map. When anataka game iendelee ili aongee na players. Very important, you carry a piece of paper to write things. Where is it? It's somewhere here. You must carry a piece of paper where you strategize the game. Yes. Yes. This one. Very important because hii ndio natumia kuongea na players. Otieno, tuangalie hapa. Defense iko hapa. Toa defense nje ndio mpate access. Ile game tunacheza leo, defense tumetoa. Kuja chini, ball nataka uchape banana. Ukipewa na striker unachapa banana mpaka ndani ya goal. Very important. But the bad thing about Gor Mahia fans is that, can you imagine dating a Gor Mahia fan? Eh? As a lady. Venye wanakuanga hivyo, unamdate. Ukimkosea, ametoka, amepotea. Unampigia simu, baby, where are you? Anakuambia, kwani where do you usually go when I'm mad? Baby, you are at the Tom Mboya Monument at this time. But nashukuru sana serikali for ile kitu wametufanyia. Government, thank you very much. Let's have a look at what the government is doing for people like me.
Hi, my name is Eric Omondi. Some people are short, some people are tall. Now, there's a difference between slim, slender, and skinny. Now, this is for the skinny, not for the slender, not for the slim. This is Fat Possible Season 1.
Hata sasa mimi naomba serikali kama inaweza saidia sisi na weather forecast, tujue upepo inaenda wapi asubuhi, tusiende huko, kwa sababu hata wewe mdosi wako anasema umechelewa kazi, ulikuwa umeenda mapema, upepo umekurudisha nyumbani. Sasa unaweka mawe kwa mfuko. Mimi niko last week nilipima bila na viatu nilikuwa 11.4, alafu nikaambiwa nitoe viatu, kumbe nilikuwa 9.2.
Kwa majina naitwa Ezekiel Kemboi, mkimbizi. Mimi nimekuja Fat Possible Ili niweze kujua kuongeza kilo. Wazungu wamenisumbua sana, wamesema unashinda kwa sababu nikikaa mbele hakuna mtu ananipata mbele kwa sababu ya weight yangu iko light sana sana. Kwa mbio inasaidia kwa sababu hakuna mtu anakupata. Kwanza kuruka ile maji na viunzi napitanga juu tu kama swara.
Mwalimu.
Sasa hii ni
Ah! Mwalimu.
Eriko, Eriko. Eriko. Tubala. T, T, two. Eriko. Eriko.
Oi!
Joro, joro.
Hey!
Eriko.
Hey!
Eriko. Eriko utanona lini? Eriko utanona lini?
Ha! Hawaione. Hawaione. Mwili ninayo sinayo. Mguu ninayo sinayo. Ninayo, sivyo? Najua watoto wako holiday. Let me tell you, watoto msome. Nakumbuka siku zetu nikiwa shule, kulikuwa na kijana alikuwa anaitwa Simiyu. Alikuwa anaitwa nani? Simiyu alikuwanga number 1 kuanzia class 4 mpaka class 8. First term, second term, third term. First term, second term, third term. Mpaka Simiyu alikuwa na 654 marks out of 700. Alikosa 46. Simiyu alikuwa kwa gazeti. Simiyu, nakumbuka tukibeba Simiyu hivi kwa shule, akitoka kwa gazeti, tukatoka kwa gazeti na naye, ha. Mamangu akaniona kwa gazeti. Nimebeba Simiyu kwa gazeti. Imeandikwa hapo top student in Nyanza. Nimembeba hivi na sikuwa nambeba juu na celebrate Simiyu, alinikubalia ni copy maths. So nilikuwa namwambia, Simiyu asante mazuri kwa jahazi. Mamangu aliniona kwa gazeti, akakuja akasema, Eric. Eric, kuja. Na kuona kwa gazeti. Wewe hujainuliwa. Wewe ni kuinuana, si ndio? Nakwambia Simiyu was bright. Simiyu, nakwambia Simiyu, let me tell you something about Simiyu. Ikifika KCSE, KCPE, tunaambia Simiyu, sikia Simiyu, tusaidie at least na maths peke yake. Maths tu peke yake Simiyu. Tafadhali Simiyu akatuambia kujeni basi. Sasa wacha nitawasaidia leo hii KCPE maths. Sasa kuna A, kuna B, kuna C, kuna D. Kama ni A, kama kawaida nitakoa mara moja. Nitafanya mjue hiyo ni A, si ndio? Kama ni B nitafanya mjue hiyo ni B. Kama ni C nitafanya mjue hiyo ni. Wacha siku ya exam, Simiyu alikuwa na kofi ya ukweli. Simiyu alikuwa na kofi ya ukweli. Kwanza tumeingia kwa exam room hivi, tumeingia hivi, hata mwalimu hajaleta exam paper, mwalimu hajakuja, Simiyu ashatuchapa na tuko huu boy ni mnoma. Hajaona hata exam paper. Wazee number 1 ni B. Wacha paper ziletwe, sasa ndianze kukohoa. Kumbe ni ukweli. Simiyu alikuwa tumepewa paper, tumekaa tunangoja sasa ma signal kutoka kwa Simiyu. Ameshika pen hivi, wacha akohoe. Tumechanganyikiwa. Wase amepita D. Hiyo kitu imepita D. Amefika Q. Amefika Q. Lakini ni Simiyu. Tukaandika, but you see, I thank God for Simiyu, I'm sure he's watching. Lakini our parents, naomba parents wetu ndio watunacha, watu encourage tukienda kusoma shuleni so that we believe in ourselves. Do you know parents are different by the way? Parents are the same, but parents are different. I discovered that parents from Central are different from parents from Western, from Eastern, from Nyanza. Like parents from Nyanza, when they make a phone call home, it's different from when a parent from Central makes a phone call home. When a father from Nyanza makes a phone call home, it will go something like this. Hello? Yes, baby. Are you ready? I come for you. Who is that crying in the background? Parents from Nyanza can hear the background. They say, who is that crying in the background? Nyangi. Toto, give her the phone. Toto, why are you crying?
Umeanguka kwa carpet. Toto, fanya hivi, niko na credit, lia nikubembeleze. Lia toto, lia. Bas, bas. We see, anasikia the back, parent from Central akipiga simu. Anasema, hey, hello, kwani mko wapi? Weko. Mmefika kama pick up, wacha ndizi kuje, nyinyi mtakuja baadaye. Nani wanalia hapo nyuma? Ni mtoto. Ameanguka. Sasa anatoka na damu. Nilikuwa nakwambia fanya hivi. Analia kwa